Neno la Mungu ni lile lile jana na hata milele, halitabadilika. Suruali ni ya mwanamume na suruali na sketi ni ya mwanamke, hakuna mabadiliko. Biblia full stop iko hapo. Sasa nazungumza na makanisa ambayo yalikuwa yanasimamia hii kweli ya Bwana kuhusiana na mafundisho ya mionekano ya nje. Kuna makanisa ambayo nayazungumzia yalikuwa yamepewa dhamana kubwa sana ya kusimamia kweli. Nilikuwa naangalia misingi ambayo tulikuwa tunajifunza. Wapo Wasabato. Wasabato nazungumza na ninyi hapa. Mungu alikuwa amewapa dhamana ya kuweza kusimamia misingi ya kuambia watu ndani ya kanisa, kurejesha ili kusudi muwe watu wa kuigwa. Sizungumzia habari ya dini mimi, nazungumzia watu ambao walikuwa wamesimamia fundisho zuri la kutokujichanganya. Na watu wakawa wanatoa mifano kwenu Wasabato na maskofu wenu wakaanza kutoa mifano kwa Wasabato. Kila kanisa nasema ukioa kwa Wasabato hauna hata gharama. Wanaume walikuwa wanaenda kutafuta wanawake kule kwa Wasabato. Sasa hivi hata Wasabato wenyewe wigi liko mpaka hapa. Ukiangalia hapo, unaangalia Wasabato hapo sasa hivi suruali wanavaa, hata wachungaji hawaambii. Ukiangalia sasa hivi wanja wanapaka. Ukiangalia kwenye harusi zao makeup za kufa mtu. Ukiangalia hata kwenye harusi zao unakuta sehemu nyingine tayari nao wameshafanyaje, wanaanza kuruhusu hata watu wanapiga mziki wa mdundo, midundo ya kucheza. Maana yake mpasuko wa kanisa kuacha mafundisho yaliyo ya kweli ni kwa sababu ya upepo wa shetani unazidi kutikisa kanisa.